Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Juma Ali Magoma. Hivi nikiongezea Field Marshal nakosea?
Hata mchezaji wa mpira yule kuna majina yake anaitwa wewe. Sasa inawezekana ikawa hivyo.
Mimi nakupa sasa kuanzia leo na kuongeza jina lingine, Field Marshal.
Nashukuru ndugu yangu.
Au sio?
Nashukuru.
Bwana, msemo wako akipato na mafanikio. Naona mambo si mabaya.
Mimi si jambo, afya njema, kipato na mafanikio.
Sawa sawa.
Unajua kila unapopata afya njema, Mwenyezi Mungu akikuamsha salama na majukumu yako unayatimiza, basi wewe una kipato na mafanikio, kwa sababu kuna wengine wamelazwa hospitali wagonjwa, wengine wamepata ajali, lakini ukiwa unakwenda kuhangaika, unarudi nyumbani uko salama.
Ndio.
Basi afya njema, kipato na mafanikio ndio yale mafanikio.
Sema sawa sawa. Mzee Juma Ali Magoma. Bwana, mjini kumechangamka.
Na
Mjini kumechangamka. Ally Kamwe alijichanganya bwana, kuna kauli moja alizungumza. Hivi ile kauli ya mzee Ally Kamwe aliyoizungumza kuhusiana na Sunderland, ulisikia bwana? Sunderland kashangazwa na ile kauli, kamwambia amlipe bilioni 3. Nafikiri ile voice wewe nikusikilizisha ambacho walikizungumza Ally Kamwe.
Na story nimesikia kubwa wewe jana usiku. Nasikia story nzito sana jana usiku ya. Nasikia viongozi wamemshambulia Bwana Sanda. Wamemshambulia sana na Sanda, bwana wewe, sisi tumeshachoka kutukanwa kila siku mitaani. Tunachekwa, tunadhalilishwa, tunatolea vitu havina quality.
Hawapendezwi nazo.
Na ndio maana unajua hata uzinduzi wamemsusia, ameenda kuzindua dukani kwake.
Lakini walikuwepo pale wengine.
Ndio wamemsusia. Sasa tu wamemsusia. Story nimesikia kubwa wewe jana usiku.
Unasikia bwana, hiyo video clip imezua taharuki.
Story nzito sana jana usiku.
Kwanza kuna hiyo issue ya Ally Kamwe, alafu kuna issue ya Yanga nao wakaja wakajibu. Wakasema Ahmed Ally inabidi ailipe Yanga bilioni 10. Kwa nini? Kwa sababu ya clip hii hapa hii. Kaichafua Young Africans. Kwa sababu ya clip hii hapa inakusikilizisha mzee Juma Ali Magoma, uisikie vizuri.
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Tanyoa ndevu mwaka huu. Hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga.
Hii mnaanza kulipana bilioni 3, bilioni 10. Hiyo ndo mada ninofanya leo nikufuate hapa mzee Magoma. Nyinyi utani wa jadi mlikuwa mnafanyaje kwanza? Kabla tujaenda kwenye jambo hili. Kabla tujaenda kwenye jambo hili la Ahmed Ally na Ally Kamwe. Kwanza nyinyi utani wa jadi zamani mlikuwa mnataniana kwenye mambo gani? Kwa sababu ili tuliweke sawa hii.
mambo yote tunataniana. Hata kama alikuwa amelisema Ahmed Ally ni utani, na ile alikuwa amesema Ally Kamwe ni utani vile vile.
Utani. Utani.
Wote utani ule.
Utani hauna mipaka.
Utani unao mipaka.
Mlikuwa mnaitana kwa mfano maneno gani ambayo mlikuwa mnatumia zamani?
Unapo
Mimi mbona nilijua ni ile kanda mbili, mlikuwa mnaitoka kanda mbili.
ila izoni unaona bwana, kama sisi tunamuita wanatuita chula, sisi tunawaita mnyama, mdudu, yote majina yake wewe. Underline barbesh, yote majina ya Simba, ushaelewa?
Okay.
Lakini sasa yale yote ni utani. Ila utani ukivuka sana inatizamwa na yule mtu anaitaniwa ni nani. Kwa sababu zamani siku tunataniana kwa vilabu vyenyewe. Yaani umpigi mtu
Unapigania club.
klabu yenyewe. Na wale nao wanakutania klabu yenyewe kama ile chula nini klabu yenyewe. Umeelewa?
Kwa hiyo ukienda kumtania mzee Magoma akamwambia kipara chako hicho.
Sasa wewe umeshamlenga mtu. Sasa yule mtu anatizama imani yake ikoje.
Imani yake ikoje?
Mwingine anaweza kukusamehe, mwingine ndo kama hivyo tena, ikifika tu nakwambia hata haiwezekani unilipe tu bilioni 3. Ushaelewa bwana? Hivyo vitu vipo. Naona bwana, sasa kama umevuka mipaka ndio wasemaji wetu walivyo.
Sawa sawa. Wasemaji?
Wetu wa vilabu hivi viwili hivi walivyo, wako hivyo. Unajua zamani sisi msemaji wa klabu alikuwa ni katibu mwenezi.
Katibu mwenezi.
Anachaguliwa na wanachama, yani ni cheo kabisa kinagombewa, wanachama wanachagua katibu mwenezi.
Kwa kuwepo swala la msemaji wa klabu.
Hamna msemaji wa klabu, huyo ndio anayesema.
Huyo ndo anaisemea klabu.
Huyo ndio anaisemea klabu kila kitu katibu mwenezi.
Kila kitu. Kwa sababu yeye ni mtendaji mkuu wa klabu.
Uti kwamba anachaguliwa labda mtoto mdogo, watu wazima wenye akili zao timamu.
Ambao wenye akili zao timamu.
Ushaelewa? Sio watoto wa nasari ambao wamejaa mapengo, watu wazima wenye akili zao timamu ndio walikuwa wanachaguliwa. Sasa baada ya kuonekana kwamba TFF ndio ilikuwa imeleta matatizo. Unajua hivi vitu vyote kavileta TFF. Kwamba lazima mwajiri mtu fulani, lazima mwajiri mtu fulani, ushaelewa eh?
Mtu fulani. Sawa sawa.
Ndio maana kuna wakati mwingine mimi nasema TFF huwa tunawasamehe. Ushaelewa bwana, lakini kiukweli kiuhakika mimi kama Magoma nikisimama mahakamani kwenda kuishtaki TFF, basi kama ni binadamu basi kutakuwa na kosa la jinai.
Kabla tujaenda kwenye hiyo kwamba utani wa jadi unafikia wapi, utani wa jadi unaelekea wapi, je, unaona kama utani wa jadi una siku utakufa? Kwanza ile issue ya Ally Kamwe, kuna sehemu kakosea unahisi pale kwenye ujumbe aliozungumza Ally Kamwe kusikilizisha?
Kwa sababu yule si kamlenga mtu.
Kamlenga Sunderland.
Kamlenga mwenyewe yule Sunderland Sanda. Ushaelewa bwana? Kamlenga mtu.
Kampuni yake inaitwa Sanda.
Kamlenga mtu.
Kakosea.
Akakosea, angeilenga ile SSC Simba Sports Club, wala ilikuwa haina matatizo.
Ilikuwa ina matatizo.
Unaona bwana?
Enda kulenga brand ya mtu.
Na kenda kulenga brand ya mtu ni biashara ile. Kwa hiyo pale ni huruma ya mfanya biashara.
Mfanya biashara mwenyewe.
Mfanya biashara mwenyewe.
Yanga nao wamezungumza, wamesikia ile clip ya Ahmed Ally. Yeye kamlenga klabu, kailenga Yanga kwamba anachoma watu sindano, kamlenga Pacome. Yeye Ahmed Ally yuko sahihi?
Yeye hata Ahmed Ally nakakosea vile vile kwa sababu neno sindano ndio kosa lake. Huko kote alipokwenda kenda sawa. Pacome mkataba umekwisha, haina matatizo kwa mchezaji ukizungumzia mkataba wako umekwisha kuna ubaga. Nyinyi wenyewe mkijua kwamba mkataba bado upo, anasema mkataba umekwisha, kuna kitu hapo? Si mnamwacha tu aseme. Lakini sasa kamlenga mtu kwamba kama Yanga wanatumia kama ni ushindi kama nini kupiga sindano kuwaongezea wachezaji labda nguvu. Ndivyo alivyolenga. Sio bwana? Ile nayo ni kashfa.
Sasa.
Kashfa ya Watergate. Na sasa kama ni kashfa kubwa ile inabidi nao ndo kama hivyo. Ndio maana nikasema wasemaji wetu wote watoto wa nasari wana mapengo. Nasari uulize mapengo. Nasari ukifika tu mtoto wa nasari lazima awe na mapengo, ndo hawa wetu.
Kwani Mzee Magoma, kwani wasemaji wanasema bwana Mapengo na maana wana familia zao wale, wana watoto, wanawake.
Ushaelewa? Unaweza ukawa na mtoto kumbe na mwenyewe mtoto.
Mzee lakini mpira wetu nyinyi ndio mmeuleta huku.
Nakueleza. Sio sisi, ndio maana nikakwambia TFF.
Utani wa jadi. Utani wa jadi huu ndio huu utani huu wa jadi.
Huu utani wa jadi ule sio utani wa jadi. Unajua utani wa jadi ukishamlenga mtu sio utani wa jadi. Umetoka katika klabu umemlenga mtu binafsi. Sawa bwana? Na huyo
Kwa hiyo sasa atakuwa Ahmed Ally azungumzie nini?
Ahmed Ally atakaizungumzia Yanga kama vile Pacome alivyozungumza, kenda vizuri tu. Kaja kuharibu mwishoni.
Kusema swala la sindano.
Basi pale ndio alipokuja kuharibu.
Kwa pale klabu unaona
Usielewa bwana? Na huyo kenda vizuri kaficha ficha, lakini kaja akamtaja moja kwa moja kwamba Sunderland hata mwenyewe huyo nani viongozi wenyewe wamemsusa yule kenda kuzindulia dukani kwake.
Sunderland.
Sasa tayari ushamlenga mtu vile vile. Hizi ndio vilabu vyetu vinavyokwenda.
Unaonaje sasa bilioni 3 Ally Kamwe anaweza akatoa na bilioni 10 hiyo Ahmed Ally, na inavyoonekana hapa Simba nao watakuwa wamerudi tena kufukua tena nyuma huko. Ally Kamwe wale kuzungumza nini waje tena na lungu lingine.
Kwa sababu
Bilioni 10 kwa msemaji wao bilioni 10 ni nyingi.
nyingi
Watu wanasema kwamba inawezekana Yanga Simba tena wamerudi tena chimbo. Wanatafuta video nyingine ambayo ndo ndugu bwana Ally Kamwe alizungumza shit.
sana. Ally Kamwe anaweza akamlenga mtu wewe.
Hizo video zake za nyuma.
Kamlenga mtu kama ile nani ya kocha mandazi, ushala andazi na nini utachagua nini?
Ziko nyingi. Ya mandazi. Ile defamation ile.
Umeona eh?
Unachafua, unafananisha mimi na andazi.
Umeona hilo? Tena ile sio kama sio kukuchafua peke yake, lile ni tusi kwa mtu mzima ukimwambia vile.
Si kubwa sana.
Tusi kubwa sana kwa sisi watu wa pwani. Ukishamfananisha mtu hivyo na andazi, yani ina maana kwamba yule umri wake ni kama umri wako ni kama babako.
Na andazi.
Sasa unavuka mpaka kwenda kuelezea vile, ni kosa nalo vile vile lile.
Lakini kosa kubwa sana.
Kosa kubwa sana.
Sasa
Kwa hiyo Simba nao wanaweza wakarudi tena hapa akasema rungu.
sijui, lakini wewe kwa sababu umelizungumzia hivyo ni mtihani mkubwa.
Ni mtihani. Ni mtihani. Mzee Magoma, sasa kauli yako ni nini kwa watoto?
Huku tunapoku
Wana shida gani? Au hawajui tafsiri ya maana ya utani wa jadi?
hii ni kukosa kubwa lililokuwepo hapa, ni kukosa kukaa na watu wazima.
Klabu haina watu wazima.
Wazima, unajua mtu mzima hata neno ukitaka kulizungumza kama yuko pembeni yako atakushika mkono kidogo. Unaona bwana? Hata katika mazungumzo leo tunamwona kama Ally Kamwe anazungumza. Lazima akizungumza kama pale katika press release na waandishi wa habari, si ndio? Watu wazima anakaa huku, mtu mzima anakaa huku. Sio bwana? Kuna maneno yale atazungumza aliyotumwa. Na akija mazungumzo yake mwenyewe kutia chumvi, basi ile chumvi unapotaka kuianza tu mtu mzima anaelewa kabisa mazungumzo yako unapozungumza utakwenda sehemu fulani tu utakwenda kulenga. Anakushika na kuminya. Sawa? Mimi ni wakati ule tuna mgogoro ndani ya Yanga, mimi nilipewa msemaji kwa upande wa kundi langu la Yanga Asili. Nikawa katibu mwenezi. Sawa? Ninapoongea lazima mwenyekiti yuko hapa.
Lazima awe pale.
Wakati huo Yusuf Mzimba yuko hapa. Sawa?
Ndio.
Na mada ya kuongelea ananiambia kabisa, bwana hapa kuna hiki na hiki.
Ongelee hiki hiki na hiki na hiki. Usiongee tofauti na hapo.
Ukinogesha basi unanogesha kwa klabu, sio kwa kumfuata mtu. Umeona?
Yeye unajizungumzia mwenyewe, sio enda kumzungumzia mwingine.
Unajizungumza hata kama ni fumbo basi fumbo lake unalifumba kweli kweli.
Sio hii unaofichua kabisa, unataja majina ya watu, kampuni ya mtu, majina ya wachezaji.
Taja jina la mtu, ni ya mtu. Unaona bwana majina ya wachezaji, mimi nasema ile bado yuko katika klabu.
Bado yuko sahihi.
Usihitaji ile, usitumie nguvu kubwa ya kuzungumzia kwamba umeingia katika hali ya matibabu kwamba hawa hawashindi eti mpaka wafanye hivi. Unaimaanisha hivyo kwamba sindano ya nini? Sindano maana yake ni sasa huwezi kujua labda sisi daktari wetu mbaya ndo anawaua wale wachezaji, wakipigwa sindano ndo majeruhi kila siku, wewe huwezi kujua. Lakini unazungumzia kwamba kinguvu. Kwamba labda ukipigwa sindano unakuwa na nguvu. Unaona bwana? Kwa hiyo yeye amevuka mipaka vile vile. Kama Ally Kamwe kavuka mipaka na ukavuka mipaka, lakini haya yote ndio bado tunaiambia kwamba TFF iliangalia hili swala, na bado vile vile viongozi hata sielewi nambana kata nikisema viongozi wa Yanga, lakini bado wale wale Yanga Hip Hop. Sio wale wale watoto wadogo wadogo tu wote, na ukimwambia utamwambia nani?
Yanga ipo. Vidandasi. Vidandasi.
Vidani na vile. Unaelewa?
Utawaambia nini?
Utawaambia nini sasa? Kila utakapoambia wao kusikii ujue wewe kila usema anakuona kama kumbe wewe ndio unawatengeneza. Lakini unaona kama wewe ndio unaharibu.
Lakini kwa kufunga hili Mzee Magoma anaenda kutuambia kwamba utani wa jadi haupo hivyo.
Au kwa hivyo wanavuka mipaka ya utani wa jadi. Wanavuka mipaka ya utani wa jadi.
Zamani hakukuwa na utani wa design.
Na hii ndio hilo ninaokueleza kwamba hawa watoto hawataki kukaa na wazee. Sio, wanataka wajiongoze wao wenyewe. Yaani wanajua kwamba akikaa mzee atakupa historia ya Yanga jinsi ilivyo. Na hawataki story. Hawa wanataka wao walivyokaa watengeneze wao story. Unaona, waizungumzie. Yaani ule umimi, mimi nilifanya hivi, mimi, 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 wana umimi ule. Unaona, kumbe ule umimi wanaofanya huko nyuma watu ishatokea hivyo vitu, sio vigeni. Ndio hapo sasa. Lakini wangekaa na watu wazima hao, walikuwa na adabu hata kuongea. Kuna wasemaji pale kama wangapi? Dismas 10. Sawa? Kuna msemaji mtu kwa NMB nani? Hassan Bumbuli. Hukuti kama alikuwa anazungumza maneno kama hayo.
Hawezi kuta.
Huwezi kukuta anazungumza maneno kama hayo. Ndio vile ndio usemaji unatakiwa uwe vile.
Kwa hiyo alileta chikicho ni Haji Sunday Manara.
Ndio huyo ndio aliyowapoteza watu. Huyo. Maana kama kidanda si cha kwanza kile. Huyo ndio aliyopoteza watu huyo.
Haji Manara.
Kidogo dogo sasa
Haji Manara kwenye ile hawezi kukwepa. Yeye ndo kafundisha watoto kuja kwenye
watoto wote kafundisha, alikuwa anapiga piga kelele ovyo nini nini nini. Yanga ukote nyinyi hamna akili, mwenye akili babangu mimi na mheshimiwa awamu ya 4 Kikwete, unaona bwana. Utasahau anaangalia, kumbe ndio usemaji wenyewe unavyotakiwa vile. Haiwezekani. Unaona bwana.
Kwa hiyo sekta ya usemaji kaja kujaribu Haji Sunday Manara.
Kaja kujaribu. Sekta ya usemaji kaja kujaribu sana Manara. Sawa sawa unavyoona Wasafi inavyoharibika kwa Maulidi wa Kitenge.
Mzee Magoma.
Ndio nakueleza.
Yule legend yule. Legend.
Sasa hajitambui kwa sababu yeye ndo mkubwa.
Gwiji la habari.
Anatakiwa atumie ule uguji wake wa habari kuwaelezea watu mambo sawa, atulie kwenye mic.
Kwa mzee Magoma anasema
Lakini unapokuwa una makelele gege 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 au de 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 au de de, sasa ile ndio tayari sasa unakuja nao wale wale. Unaona bwana? Unaona bwana?
Okay.
Umeona bwana?
Ndio.
Bado unarudi pale pale.